Ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nabii Isaya anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema nimtume nani? Ndipo nikasema mimi hapa, nitume mimi. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema nimtume nani? Ndipo nikasema mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo na wewe tunakushukuru na tunakupongeza kwa sababu tulikuwa tunatafuta mtu wa kumtuma kwenye nafasi ya udiwani. Kwa kipindi cha miaka 5 kama ulivyosema, tulikuwa tunaongozwa na diwani wa Chadema. Kwa hiyo tumefika mahali sasa CCM tunajiuliza tumtume nani? Na wewe ukatoka ukasema mimi hapa nitumeni mimi. Hali kadhalika kwa Rais Magufuli ni yale yale. Tulikwisha mtuma vipindi 5 vilivyopita, na tulipokuwa tunataka tena akasema mimi hapa nitumeni mimi. Kwa rais tulituma mtu wa uhakika, tumetuma mtu wa kuaminika. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita amezitekeleza zile ahadi za Chama cha Mapinduzi kwa kiwango cha juu sana. Na unapokwenda kuchagua, mi ni mpenzi wa Simba, sisi hatukubadili kocha kwa sababu alituvusha katika msimu uliopita, akatuvusha, na sasa tukasema sisi hatuna sababu na wala hatukubadili wachezaji, maana wale ndio waliotusaidia tukapata ubingwa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tuna hakika kwamba na kocha Rais Magufuli tunashinda. Na niliwahi kuwaambia wapinzani kwamba Jakaya alikuwa anabatiza kwa maji, Magufuli atabatiza kwa moto. Na mjukuu wangu juzi nilipoitwa kwenye maadili akaniambia umebatizwa mwenyewe. Nikamwambia hapana, nimekwenda kupakwa mafuta ya upako.
Sasa
Na nini juzi mmemwona Mheshimiwa Kinana anavyopendeza kule Arusha, kesha pakwa mafuta. Kwa yule mjukuu wangu nilipomwambia akaniambia ulisema wapinzani wanabatizwa kwa moto, sasa umebatizwa kwa moto. Nikaambia hapana, huku kwenye maadili nimekuja kupakwa mafuta ya upako. Kwa hiyo wapinzani wajiandae, ile Oktoba watatoka, watabatizwa kwa moto. Na mimi nataka nikuhakikishie kwako tumechagua mtu mzuri. Mimi nakufahamu,
Nashukuru sana mzee Makamba, nashukuru sana, nakufahamu.
mimi nakufahamu kwamba watu wa kata hii tumefanya makosa kwa muda wa vipindi wakati barabara hii imeharibika. Niwahi kuongea na Mdee, akasimama pale juu akasema, mimi nawashangaa watu wa serikali wameweka mstaafu wao huku hawatengenezi barabara. Yeye akiugua atakuja kumchukuaje? Akaondoka. Namshukuru Mungu, barabara imetengenezwa na Chama cha Mapinduzi na imepewa jina inaitwa Makamba Road. Kwa mimi nakuhakikishia kwamba mimi nitakuwa kamanda wako, nitakuwa kamanda wa mbunge, nitakuwa kamanda wa Magufuli.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Afya imedorora, lakini nina marafiki. Nitabeba hata kiti kwenye mkutano wa hadhara, nitakaa nikuombee kura, nimuombee rais kura. Kumechoka mwili sio kichwa. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, ukichagua mchumba unatazama mambo mane.
Sawa kabisa,
Kwanza unatazama sura, pili unatazama dini, tatu unatazama ukoo, nne kipato. Kitafuta mchumba unatazama mambo mangapi? Mane: sura,
sawa sawa,
Dini,
Kipato,
ukoo na kipato.
kipato.
Hata ukimwona Mama Januari utaiona yote maana haya yako.
Ndio.
Ukichagua diwani ama mbunge ama rais, huna haja ya sura yake.
Ndio. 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 Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ukichagua diwani ama mbunge ama rais, huna haja na dini yake,
Ndio. Sawa sawa.
huna haja na ukoo wake, huna haja na kipato chake.
Sawa sawa. Chake. Sawa sawa.
Yako mambo ambayo unayatazama. Je, huyu diwani tunayetaka kumchagua kaenda shule?
Sawa sawa. Sawa sawa.
La pili, huyu ninayemchagua anatoka chama gani?
Sawa sawa.
Usichague chama cha upinzani, unachagua chama tawala kwa sababu haja yako wewe ni maendeleo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa unakwenda wale ambao tayari wako kwenye madaraka, wakikwambia tunaleta maji wanaleta, wakikwambia tunajenga shule wana uwezo wa kujenga shule, wakikwambia tunajenga zahanati. Sisi kwa miaka yote hiyo hatukuwa tunachagua chama, tunachagua mtu.
Sawa sawa.
Unapochagua diwani unatazama sera za chama chake. Wewe ni diwani kutoka Chama cha Mapinduzi, sera za chama chenu murwa.
Sawa sawa.
Ni lazima tu kupata watu wa kuzieleza vizuri, na wewe mwenyewe ukazieleza vizuri, watu wakatuelewa, na watu wa kufanya kazi hiyo tupo. Tatizo letu, katibu na mwenyekiti, tumetangaza tutakwenda nyumba hadi nyumba, chumba hadi chumba, kitanda hadi kitanda. Uuliza, mmekwisha kwenda hivyo kitanda hadi kitanda ama ni maneno? Tukitaka Kisanga tufanikiwe safari hii, tukisema ni chumba kwa chumba tunakwenda, mwenyekiti.
Nasikia kabisa.
Lakini kila mtu anasimama kwenye jukwaa, kitanda kitanda kwa kitanda, chumba kwa chumba. Muulize, umekwisha ingia vyumba vingapi?
Hata kimoja sasa.
Sasa tunaposema sisi ni makamanda wako, maana yake tutashirikiana na viongozi wa mashina kuhakikisha kwamba tunakwenda mtu kwa mtu kuhakikisha kwamba unashinda. Na kazi hiyo tutaifanya kwa sababu huna posho. Kwanza katibu, nakuahidi tarehe 15 nakupa 500,000. Tarehe 15 nitakupa 300,000 kwanza. Chama hiki lazima tukichangie sisi wanachama wenyewe. Nimekuambia laki ngapi?
500,000.
Tarehe 15 nakupa ngapi?
300,000.
3. Alafu baadaye nyingine 2.
Sawa sawa.
Usile na mkeo, ni za chama. Mwenyekiti, tumekubaliana nakupa laki ngapi?
Naam. Natoa 500,000.
500,000.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Na nina watoto, nina marafiki, lazima safari hii watu wa kata hii tubadilike.
Safi kabisa.
Miaka yote iliyopita kata yetu hatukuchagua sera, tumechagua mtu. Sasa unamtaka aje alete maendeleo yapi? Muulize kwanza ilani yake ipi. Wakisimama kwenye majukwaa hakuna anachosema.
Sawa sawa.
Kwa mfano yule rais ndiye kuwa namsema anayeponda bwawa lile la umeme, haji na mwarobaini hana, kwamba je, wewe ukiwa rais tatizo la umeme Tanzania utalimalizaje?
La umeme.
Maana unaponda hii. Sasa je, utakapokuwa rais unafanyaje? Mwenyekiti, tunataka tukuombe.
Sawa kabisa.
Hakuna jinsi ya kushinda. Namna ya kushinda ni kuamua. Hawa wote wanaimba, wasiimbe tu. Tunaulizana kwamba je, wewe jana umeingia nyumba ngapi?
Sawa sawa.
Umeongea na nani? Kuna tatizo gani? Kwa mimi nakuhakikishia kwamba mimi kamanda wako, lakini sio kamanda wako peke yako. Mimi kamanda wa Magufuli, kamanda wa mbunge.
Uli wa mbunge. Gwajima. Sawa sawa.
Na kuunga mkono, naunga mkono chama changu na nakuhakikishia kwamba nitakusaidia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Bali mnapoomba mnakuwa wakarimu, wapole, rahimu, mkishapata mnapotea.
Sawa sawa.
Na wewe tutakusaidia, lakini usije na wewe baadaye ukafanya ukapotea, huonekani ukitafutwa huko Kariakoo.
Nashukuru Kapotea.
Basi mimi nafikiri utosheke na hayo, kwamba hatuchagui sura yako, tunakichagua chama chako, tunachagua sera za chama chako, na tunakuchagua kwa sababu tumeridhika kwamba una uwezo kwa nafasi ulioiomba.
Na nashukuru sana. Sawa sawa. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kimekurudisha, ni baada ya kuridhika kwamba una uwezo kwa nafasi unayoiomba.
Nashukuru sana.